Wa Nyabiore ati nitatembea kama nimekanyaga wapi? Chini. Na nilikuwa nimeambia Mungu, wachungaji na wale ambao mko hapa mnatamani kuwa wachungaji, kuna ile spirit wanasema kwamba ukiwa kwa kanisa la town hapo ndio utabariki. Ukiwa kwa kanisa la town hapo ndio utafanya vitu. Hiyo spirit iko kwa watu wengi. Yaani hapa mashambani tu wanaidharau na wanajidharau. Unapodharau kanisa la mashambani pia na wewe umejidharau. Bwana Yesu asifiwe. So God is faithful. Kuna semeji yangu alikuwa hapa, sijui ameenda wapi. On Thursday, Sunday, ile siku niliambia demon, wewe mimi sitakaa hiyo maisha unasema. Nimekuja kulia rais. Maita bantu bale mbagete ngakire pastor iga ng'anjete nikolani. Na achire basoma ling'ana gete. Ling'ana liliole na lilorio hilo chamba ambao nimekushikilia nayo maisha unatembea nayo. Wewe ndio umekubali kukaa hapo. Wakati unafahamiwa kataa. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo demon ilikuwa inaniambia nitatembea mguu hivi. Na mimi nikasema sitatembea mguu. Bwana Yesu asifiwe. Utaishiwa, nikasema sitaishiwa. Si ni kweli? So nilipotoka hapa Jumapili jioni, semeji yangu ambaye ameoa dada anayemfuata alinipigia simu. Aliniambia nimeona unasema sema maneno hivi. Bwana Yesu asifiwe. Unasema sema tu maneno. Na sasa njoo Nakuru. Hapa kuna kakitu. Bwana Yesu asifiwe. Nikamuuliza semeji hiyo ni nini? Akaniambia kuna kakitu njoo. Nikamwambia nikuje lini? Njoo kesho hata saa hii. Bwana Yesu asifiwe. So nikatembea. Kabla niongee hiyo mbele, semeji njoo. Wacha tu atusalimie. Huyu ni semeji yangu ametoka Nakuru. Na hizi siku zote kuanzia Monday mpaka nikatoka kwake Ijumaa ama Jumamosi? Ijumaa. Yes. Nimekaa kwa nyumba yake, amenilisha, amenitembeza. Na akaniambia nitakupeleka Kisii na nione kanisa lako. Sasa kanisa lako. Karibu wasalimie. Tembea. Bwana Yesu asifiwe. Aliniita akaniambia hapa kuna kakitu. Nilienda akanitembeza hiyo taoni, akanitembeza, akanitembeza, akanionyesha mavitu. Alafu akaniambia hii ni mzuri, utaenda nayo. Bwana Yesu asifiwe. Na hakuniuliza uko na pesa ama huna, aliniambia enda na hii. Ikafika masaa ya kulipa akaniambia lipa. Bwana Yesu asifiwe. Na ninashukuru Mungu. Leo hii kama umepita hapo kagari kako hapo, hapo ni kagari ka pastor sasa. Bwana Yesu asifiwe. Mtu niliyekuwa ninatembea nimekanyaga chini, niliyekuwa ninatembea nguo imeraruka, niliyekuwa ninatembea sina chakula, lakini leo hii ninashangaa sana. Yaani sijawahi ona driving class. By the way, by profession huyu.